Miaka 1980 kunatokea mfanyabiashara anaitwa Doug Tucker akiwa na mwanaye Peter Tucker. Baada ya kukaa na kufikiria, wakajadili ni jinsi gani wanaweza kuwavutia watalii kwa kitu tofauti na cha kipekee wafikapo katika jiji la Townsville huko Australia. Lakini si kwamba watalii walikuwa hawafiki, hapana, walikuwa wakifika kwa wingi sana, kwani kwa wakati huo eneo hilo lilikuwa likisifika kwa kuwa na miamba ya chini ya bahari mikubwa zaidi duniani na kusababisha kupewa jina Great Barrier Reef. Wazo la kwanza la Doug Tucker na mwanaye Peter lilikuwa ni kusimika meli mbili kubwa katika fukwe ili zitumike kwa watu kuingia na kufurahia bahari wala zisiondoke. Kwa bahati mbaya sana, wazo hilo linakataliwa na mamlaka, hivyo mpango huo wa kwanza unafeli. Baada ya muda, wawili hao wakaja na wazo ambalo lingekuja kubadilisha historia kabisa ya kula bata ndani ya maji, kwani Doug Tucker na mwanaye Peter wakaja na wazo la kutengeneza hoteli inayoelea juu ya maji. Kwa wakati huo kulikuwa na meli kubwa sana ambazo zilikuwa zikitoa huduma zote kama hoteli, lakini wawili hawa hawakutaka meli inayotoa huduma kama hoteli, walitaka hoteli inayoelea kwenye maji. Hoteli hii inayoelea ilitakiwa kuwa na vitu ambavyo meli inayotoa huduma za hoteli haiwezi kuvifanya. Hoteli ilitakiwa kuwa na floor 7 na pia haikutakiwa kuelea huku ikihama kwenye eneo ambalo imewekwa. Hivyo ni lazima nanga ishushwe ili kuzuia hoteli hiyo kuondoka eneo ilipowekwa. Mwaka 1987, Singapore. Kampuni ya Kiswedish inachukua jukumu la kudesign hoteli na harakati za kuitengeneza hoteli hii inayoelea zikaanza huko Singapore. Gharama ni jambo la msingi kuliangalia. Hoteli ilikuwa na gharama ya dola za Kimarekani milioni 20 sawa na dola za Kimarekani milioni 40 kwa dola ya mwaka 2020. Baada ya kutengenezwa, hoteli hii ilivutwa na meli yenye nguvu sana kutoka Singapore moja kwa moja mpaka Australia, ambako ndiko inakokwenda kutumika. Baada ya kutembea kwa takriban kilomita 4000 majini, hoteli ikawasili katika pwani ya Australia na kufungwa na minyororo chini ya maji ili isiweze kuondoka. Hoteli hii ikapewa jina la Four Seasons Barrier Reef Resort, ikiwa imebeba majina ya wamiliki wawili ambao ni kampuni ya Four Seasons na The Great Barrier Reef Holdings Limited. Hoteli iliwekwa kilomita kama 70 hivi kutoka katika jiji la Townsville. Ndani yake kulikuwa na vitu vingi vya kumpa burudani mtu atakayekwenda katika hoteli hiyo. Ndani yake kulikuwa na migahawa, kumbi za starehe, ikiwemo vyumba vya kifahari 200 vya kulala, ukumbi wa sinema wenye siti 100, bila kusahau ukumbi wa mikutano. Kwa wale wapenzi wa michezo, hasa mchezo wa tennis, nje ya hoteli hii kulikuwa na uwanja wa tenis ambao uliwaruhusu watu kucheza bila wasiwasi. Lakini hayo yote yalikuwa kwenye mipango ya karatasi, endapo kama mambo yangekwenda kama ilivyotakiwa. Lakini uhalisia, hoteli hii inayoelea ilikutana na majanga kadhaa kabla hata ya kufunguliwa. Mwanzo kabisa kulikuwa na tatizo la kucheleweshwa kwa meli hiyo, kwani kampuni ya Singapore iliyochukua tenda ya kutengeneza meli hiyo waliichelewesha kuiwasilisha Australia kwa miezi 6. Na walipokuwa wakiipeleka hoteli hiyo ikakutana na kimbunga kilichoitwa Cyclone Charlie, na kutokana na upepo mkali uliopiga hoteli hiyo kulitokea uharibifu wa baadhi ya miundombinu ambayo isingeruhusu wageni na watalii kuja katika hoteli hiyo mpaka mwezi March mwaka 1988. Na kutokana na kwamba kulikuwa na watalii ambao tayari walikuwa wamekata tiketi za hoteli hiyo, hivyo ili lazimu uongozi wa hoteli hiyo kuingia gharama kwa kurudisha fedha watu waliokuwa wamekata tiketi hizo. Lakini hata mwezi wa 3 mwaka 1988 ilipokuja kufunguliwa, tayari msimu wa watalii ulikuwa umepita. Licha hivyo, hoteli ikafunguliwa huku asilimia 80 ya tiketi zikiwa zimeuzwa, na gharama ya kulala kwa usiku mmoja ilikuwa kuanzia dola 550 sawa na milioni 1.2 kwa fedha ya Kitanzania mpaka dola 1100 ambayo ni sawa na shilingi milioni 2.5 kwa fedha ya Kitanzania. Ukubwa wa gharama za hoteli hiyo ilikuwa ni kutokana na gharama kubwa sana za uendeshaji wa hoteli hiyo.
Kwa kuwa hoteli hii ilikuwa imekaa umbali wa kilomita 70 toka jiji la Townsville, wageni wanaokuja walitakiwa kutumia meli ambazo waliziita water taxi, ambazo zilikuwa zikigharimu kiasi cha dola za Kimarekani 125 sawa na shilingi 289,000, huku wale wenye fedha walikuwa wakitumia helikopta iliyogharimu dola za Kimarekani 335 sawa na shilingi 700,000 kwa fedha ya Kitanzania. Gundu likaanza pale Agasti 1988, moja kati ya water taxi ilishika moto na kusababisha wageni waumie kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia hoteli ilikuwa na swimming pool ambayo ilikuwa imetangazwa sana, lakini kwa bahati mbaya kilipokuja kimbunga cha cyclone, swimming pool iliharibiwa na haikurudishwa tena. Pigo la mwisho lililoimaliza hoteli hii ni baada ya moja ya wageni waliofika hotelini hapo kugundua kuwa kulikuwa na mabaki ya mabomu ya vita ya pili ya dunia kuwa bado yapo chini ya maji kilomita 3 kutoka eneo ambalo hoteli imejiweka. Na jeshi la wanamaji walipokuja na kukagua, walidai kuwa mabaki hayo ya silaha za kivita yalikuwa mbali sana kiasi cha kutokutishia usalama wa watu waliopo katika hoteli hiyo. Lakini kutokana na wasiwasi waliokuwa nao watu, ilikuwa ni vigumu kwa mtu kwenda katika hoteli ambayo anajua kuwa kuna mabaki ya silaha za kivita umbali mchache kutoka alipo. Ili kuendelea kubakisha wateja, hoteli ilipunguza bei za watu kulala mpaka kufikia dola za Kimarekani 130 kutoka dola 550 mpaka dola 1100. Lakini baada ya muda, hoteli ilikuwa imefikia pabaya, kwani tiketi zilikuwa zikiuzwa na walipata asilimia 25. Biashara ikawa mbaya, lakini pia ilidaiwa kuwepo kwa migogoro kati ya wamiliki na waendeshaji wa hoteli hiyo, hivyo mwisho wa siku ikafikiwa hatua kuwa hoteli iuzwe. Mwaka 1989 wamiliki wa hoteli wakaiuza hoteli kwa Mjapani ambaye hakuipeleka kwa Ujapani bali akaipeleka Vietnam moja kwa moja. Na wakati huo Vietnam ilikuwa katika kipindi cha utalii, kwani vita zilikuwa zimeisha, hivyo mmiliki akaamua kuipeleka ili kuendelea kuamsha soko la utalii la Vietnam, ukizingatia kuwa kwa wakati huo hakukuwa na hoteli nzuri kwa ajili ya wageni kutoka nchi za Ulaya wala matajiri. Hivyo kupelekwa kwa hoteli inayoelea ilikuwa ni jambo la muhimu sana. Mwaka huo huo 1989 hoteli ilipelekwa na kuwekwa kwenye mto Saigon, ikafanyiwa ukarabati na kuwekwa nakshi zenye ladha ya Kivietnam ili kuvutia watalii na ikapewa jina la Saigon Floating Hotel. Tofauti na Australia, hoteli hii Vietnam ilibamba sana na watu walikuwa wakiipenda sana, huku ikitoa huduma bora na kulikuwa na wafanyakazi waliofikia 400. Saigon Floating Hotel ilibamba kwa zaidi ya miaka 8 mpaka ilipofika mwaka 1997 ambapo soko lake lilianza kushuka kutokana na ukarabati wa hoteli za Kivietnam zilizokuwepo hapo awali, na makampuni ya kimagharibi yakaanza kujiunga kwenye soko la kuwekeza katika mahoteli. Kutokana na hilo, wamiliki wa hoteli wao pia wakaamua kuiuza, na wakati huu wakamuuzia mmiliki kutoka Korea Kusini ambaye baada ya kuinunua akaamua kuipeleka Korea Kaskazini mwaka 1998 na ikapewa jina la Haegeumgang na ikawekwa katika eneo karibu na mpaka wa Korea Kusini na Korea Kaskazini. Na kutokana na kwamba wakati huo mahusiano ya Korea Kaskazini na Korea Kusini yalikuwa yameanza kuimarika, wamiliki walitegemea kuwa hoteli hiyo itawavutia watalii wengi kutoka Korea Kusini. Toka mwaka 1998 mpaka mwaka 2008, eneo hilo lilikuwa likitumika kama eneo la ndugu waliotenganishwa na vita ya Korea Kusini na Korea Kaskazini kuungana tena na kufurahi pamoja. Mwaka huo huo 2008, mwanajeshi wa Korea Kaskazini alimpiga risasi mtalii kutoka Korea Kusini na kusababisha kukoma kwa shughuli za watu kwenda hotelini hapo. Tangu hapo, hoteli imekuwa ikiachwa tupu, ikichakaa peke yake. Na mwaka 2019, Kim Jong Un ambaye ni rais wa Korea Kaskazini alitembelea hoteli hiyo na akaponda sana muonekano wa jengo hilo, akidai kuwa lipo hovyo hovyo na haliendani na taifa la Korea Kaskazini. Hivyo akaamrisha jengo hilo na majengo mengine yasiyo na vigezo yavunjwe na yapotezwe kabisa. Mpaka hii leo Hoteli bado ipo Korea Kaskazini ikisubiriwa kuvunjwa na serikali ya Korea Kaskazini. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali subscribe Bongo Fasta kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata ujumbe kila mara tunapoweka video nyingine.